Kwamba mizigo iliyo kwenye buti ni kazi ya nani? Ya konda na dereva. Mizigo iliyo kwenye keria ni kazi ya nani? Ya abiria. Ukishaolewa na kuoa, umetoka kwenye buti, umekuwa kwenye keria. Ni kazi ya abiria kulinda mzigo wake. Kama hutaki kuulizwa ulizwa, kucheki kila wakati anakuuliza uko wapi, unafanya nini, umechoka kuulizwa ulizwa, rudi kwenye buti. Maana yake rudi kwa baba yako na mama, ukalelewa na baba na mama. Kama umekubali kuishi na mtoto wa watu, umekubali kukaa kwenye keria, kubali maswali, toa maswali yanayoeleweka, acha majibu ya mkato mkato. Wewe tayari uko kwenye keria ya mtu. Amen. Nilisema hasa sisi wanaume ndio tunaleta shida. Mama anakupigia simu, uko wapi? Nakuja. Piu. Aliyepiga ni yeye, unakata vocha za kwako. Kwa nini ujibu kimkato mkato? Abiria anaulizia mzigo, upo kwenye keria. Toa maelezo ya kutosha. Amen. Si nilikwambia kuna watu wanaheshimu vikao kuliko mke wake. Yaani mke wako hukumwambia kama unaingia kwenye kikao, anakupigia simu unakata tu mbiu. Anakupigia simu unakata. Unasema tuko kwenye kikao bwana, huyu ananizingua. Rafiki, kikao ni cha masaa machache, yule utaishi naye miaka. Ukimvuruga hutaishi na hicho kikao, hutakaa na kikao. Bora uwavunjie heshima wenye kikao, waseme huna nidhamu, lakini nyumbani kuwe salama utakakokaa masaa yote, kuliko kaheshimu kikao ulale kwenye kikao. Amen. Ndio, mwambie tu kweli mke wako, tupo kwenye kikao. Basi kama kasimu kake kana WhatsApp na kakwako kana WhatsApp, unapiga kidogo.